So welcome back, and as I promised, tukirudi kila wiki lazima tuna interview ya 30 minutes with mtu anayehusiana na mambo ya mitindo au fashion au mambo ya kujitake care as a person. So leo tuko na mwanadada. Well, she's also a good person, she's a good friend. Lakini pia ni she's a mom, lakini pia she's a businesswoman. So tuko na Tessy Chocolate in the building. Karibu sana Tessy Fashionista.
Thank you.
First of all kabisa tungependa uanze kwa mtu ambaye amekuona tu mtandaoni hakufahamu deep, who is Tessy Chocolate?
Okay. Tessy Chocolate ni mwanamke wa Kitanzania. Ni mama as you said, lakini pia ni mfanyabiashara. Yeah, influencer as well. So, a lot of people knows me as Tessy Chocolate, lakini jina langu halisi ni Kaitesi Abdul.
Okay.
Yeah.
Tutaanza kwanza na business, kwenye upande wa business. So Tessy, kitu gani ambacho kilikuinfluence wewe ukafanya biashara ya ngozi, ya kudeal na watu na ngozi zao?
Kwanza napenda beauty. Kabla ya kufanya cosmetics nilikuwa na makeup studio. Nikapitia changamoto za hapa na pale, lakini after some time still nikajikuta nimeangukia kwenye cosmetics kwa sababu I love beauty. Napenda kuona changes za urembo in anyhow. Excuse me. Kwa hiyo nilikuwa nafanya makeup before na baada ya kushindwa kwenye makeup sikuweza kuendelea kwa sababu za hapa na pale, lakini nilikuja kujiona na still naweza kuendelea na beauty kwenye upande wa cosmetics.
Okay.
So it's all about beauty na kupenda kuona changes kwenye mfumo wa beauty.
Okay. Na product ngapi ndani kwenye stock yako wewe?
I have 12 products.
12 product. Umesema una product 12. Ni product gani ambayo unaona wateja wako wanaishambulia? Yaani ukiingiza sokoni ni wateja wanaishambulia sana. Na kwa nini?
Actually, na products za mwilini na usoni, lakini product ambazo zinakuwa zinashambuliwa sana ni zile product ambazo nilianzaga nazo.
Okay.
Na nilianza na body cream pamoja na product kama mbili tatu za usoni. Zinashambuliwa sana kwa sababu zina results za ukweli, lakini pia sisi hatuchubui, yani product zetu zote hazina kemikali ambazo zinaharibu ngozi ya mtumiaji. Kwa hiyo zinakuwa zinauzika sana kwa sababu mtu anakuwa anapata results ambazo anazitegemea.
Ni za kweli.
Anaweza, let's say, kwenye masuala ya skin care, ngozi zinatofautiana. Kwa hiyo unaweza usimsaidie mtu tatizo lake, lakini at the same time akapata results ambazo hakuzitegemea. You get my point?
Yes.
Anaweza kawa na ngozi yenye afya, lakini labda haijamsaidia kutibu chunusi. Anaweza akajikuta ametoa dead skin, lakini so Momo inakuwa inapendwa na inaenda sana kwenye hizo products ambazo nimekutajia za usoni na za mwilini kwa sababu zina results zaidi ya kile ambacho unakuwa.
Umekitegemea.
Yeah.
Okay. Na kwa mtu ambaye yuko nyumbani anatamani kufanya skin care routine au anatamani kutunza ngozi yake na hana idea, unamshauri nini au ni vitu gani vya msingi kwenye sura na kwenye ngozi kuvizingatia maybe ukiamka au ukilala?
Kwanza kwenye ngozi kikubwa cha kuzingatia ni afya ya ndani, yani unakula nini, usafi wa mazingira yako ya kila siku.
Okay.
Kwa sababu mimi nikiongea na mteja wangu, siongei naye tu kwenye skin care, naongea naye afya ya ngozi. Na afya ya ngozi haianzii kwenye kupaka, yani mi nauza Momo, lakini afya ya ngozi haianzi na Momo.
Okay.
You understand? Inaanza na unakula nini, mazingira yako ambayo unalala, yani hata ngozi unapoilaza kwenye mto au mashuka na kila kitu, unakunywa nini. Kwa hiyo mtu ukitaka kuanza kutake care ngozi yako, anza kwanza kukagua hivyo vitu vyote ambavyo vinakuwa vinakuzunguka. And then skin care inakuja kusaidia afya ya ngozi kwa nje. Yani kitu chochote ambacho kimetokana labda na either ulichokula, kwa wanawake labda hizi hormones na nini. Skin care inakuja kusaidia ile tatizo ambalo limeshakuja kuaffect ngozi kwa nje.
Okay.
Lakini ndani hasa hasa unakula nini na nini, afya ya ngozi pia inaangalia hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo nikimshauri mtu kwamba leo unaanza kufanya nini kuitunza ngozi yako, nitamshauri aiangalie afya yake kwenye afya ya ngozi kwenye vitu hivi.
Engo tofauti.
Yes, kwenye engo tofauti ukiacha skin care peke yake.
Okay. Na kwenye upande wa bidhaa zako ambazo za Momo, Unafanya nini kuhakikisha kwamba kwanza zinakuwa umeanza kufanya lini Momo mpaka sasa kwanza?
It's been 6 years tangia 2020.
Okay. 6 years ni miaka mingi sana kusustain biashara. Ni unatumia njia gani kuhakikisha biashara yako au products zako kwanza zinabaki for a long time, zinatumika for a long time, lakini pia zinakuwa zina ubora wake ule ule?
Kiukweli mimi kwa experience yangu ya biashara nitasema njia kubwa ni consistency kwenye kila unachokifanya. Unavyoanza na biashara yako, you have to be consistent na hiyo biashara. Ubora pia unahitaji kuwa consistent kwenye huo ubora. Kwa sababu I remember wakati naanza biashara yangu nilikuwa sijui, yani nikisikia kwamba kuzalishia China naona kama ni kuzalisha fake product. Nikaona no, inabidi nizalishie labda Uturuki, nikawa nimeenda kuangalia Uturuki na nini na nini, lakini at the end of the day nikaja kujua kwamba kupata kitu bora ni kujua unachokifanya na kuwa consistent na hicho unachokifanya, kwa sababu as time goes nikawa najifunza vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo ku sustain kwenye biashara kwa muda mrefu kunahitaji consistency na kupenda hicho kitu ambacho unachokifanya. Lakini pia kwenye ubora ni kuwa na hofu ya Mungu. Hicho naweza nikakiongea kwa upande wa biashara yangu kwamba hii bidhaa nitaipeleka kwenye jamii, nitapeleka kwa mtu ni mama, mwingine ni msichana, mwingine ni mtoto. Kwa sababu hizi ingredients pia zinaweza kuleta kansa ya ngozi na kila kitu. Kwa hiyo ni consistency na kuwa na hofu ya Mungu kwamba nilete bidhaa ambayo itaenda kweli kuwasaidia watu na kutokuwa source ya matatizo kwa watu. Kwa hiyo yeah.
Kabla tujahamia upande wa fashion, swala la mwisho la business. Sasa hivi tumeona recently especially wastaa wa kike wakiwa wanafanya biashara ya ngozi. Is it because biashara ya ngozi ni rahisi kuideliver au ni soko kubwa sana Tanzania linahitajika?
I think wakati hii biashara inaanza kuchanua, kama ilivyokuaga masuala ya makeup, walikuwaga watu wachache and then kuna baadhi ya watu wakaanza and then tukaja tukadakia tukadakia, ikaja soko likawa kubwa.
Wengi.
I think ni kwa vile tu kuna baadhi ya watu ambao tayari walikuwa wameshaanza na sisi tukaanza kuwafuata and then demand ikaja ikawa kubwa. I believe kuna channel nyingine pia tena itakuja, watu wataanza na watu wataifanya. Lakini kwa sisi wadada nahisi ni ambao tuko kwenye industry, nahisi ni kwa vile imekuwa ni kitu rahisi kufikirika au ni kitu rahisi kwa mtoto wa kike kukifanya na kuwafikia watu wengi. And kwa jicho langu mimi naona masuala ya skincare Tanzania pia tulikuwa bado. Kwa hiyo kama wanawake wengi wameweza kuamka na kufanya hicho kitu means tunaipeleka Tanzania mbali.
Kwenye upande wa fashion, sasa move kwenye fashion. Fashion ina mchango gani kwenye brand yako wewe kama TESSY Chocolate?
Fashion as in kuvaa, kupendeza ina mchango mkubwa sana kwa sababu kwa watu wanaonijua mimi napenda kupendeza, like nikitoka hivi hata kawaida, yani hata kama nimevaa tu kakitu ka kawaida lazima nikaeke kwenye mfumo wa kuvutia.
Kuvaa, kupendeza, you know. Yes.
Yani hata kama labda naweza nikavaa tu ka pants na ka t-shirt, nitahakikisha labda ka kiatu kaendane.
Yeah.
Yani ukiniona hivi jicho lako la kwanza uone, you look good.
Yeah. Hata kama ukiwa kwenye simplicity.
Yeah, I love that. Yeah, hata kwenye simplicity. Na mchango mkubwa ni kwamba watu wanapenda kuona mtu unaonekana vizuri. Watu kama kwa mimi sehemu nilokuwepo, ukivaa kitu vizuri ukakipangilia vizuri, people get to ask like umechukua wapi au hiki umefanyaje au umependeza, you get like unaweza kupata comments nyingi, unaweza kupata likes nyingi through fashion.
Yeah. Kwenye fashion yako au kwenye closet yako kuna aina ya nguo ambayo unayo sana, labda tuseme suti au unavaa magauni mafupi. Una type ya design za nguo au style ya nguo ambazo wewe unazo ambazo unazipendelea sana au unapenda kumix?
Mimi sina type, ila naweza kusema nina phase.
Okay.
I think nime experience tu kitu mpaka nimekujaga nikakiona. Nilishaikuwa mnene sana. Kwa hiyo nguo zangu zilikuwaga zinaendana na huo mwili, yani kama ni magauni au suits au nguo ambazo zinakuwa zinaendana na huo mwili. And then nikaja nikapungua. Sasa hii phase ya kupungua ndo naiona kama kwenye fashion nakuwaga na phase, kwa sababu kuna kipindi naweza nikawa napenda sana kununua vigauni vifupi, labda Napenda yani something about magauni, yani nitafocus sana na vigauni au two piece hivyo.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna phase utanikuta napenda kuvaa mabwanga, ma t-shirt makubwa, crop. Kwa hiyo nakuwa nina phase, lakini mimi kabati langu I believe lina kila kitu ambacho kinaendana na mwili wangu na status yangu. Kuna vitu ambavyo yes siwezi kuvaa, lakini vichache sana.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na biashara ambayo unaifanya sasa hivi ya beauty ya unafikiria kuingia kwenye biashara nyingine, let's say kama fashion au chochote kile ambacho kinahusiana na fashion? Do you have that plan au you have a plan kwenye sehemu nyingine kabisa?
Actually, mimi napenda masuala ya fashion, yes, kwenye kuuza nguo ama kushona. And yes, lazima. Yani kama nitakuwa tu hai miaka yangu, yani it's a must.
Okay.
Ipo kabisa. Nishai kufanya kuuza nguo hizi za kuchukua tu mzigo labda Kariakoo kuagiza China unauza, nikaacha kipindi nafanya makeup.
Yeah.
And then kipindi nishaanza kufanya Momo nikafanya tena, nilikuwa nashona hizi ready to wear dresses na nini.
Yeah.
Nikauza almost miezi 6 7, bado nikawa naona sijaipatia channel yake vizuri.
Yeah.
Lakini it's something ambayo natamani kufanya, napenda kufanya na nitafanya.
Nataka unitajie styles ambazo ukimwona mwanamke au mwanaume amevaa huzipendi, yani you're like, kwa nini unavaa hivyo yani?
Sipendi mtu achanganye rangi ambazo hazikutani. Unajua kuna rangi ambazo zinaweza kuwa zina shout, kwa mfano orange, ukiweka na green apple, ukiweka zina shout lakini zinaingiliana.
Yeah. Zinaendana.
Kuna ile mtu unamkuta amevaa purple na pink amemix, yani zina shout lakini zinaingiliana. Sasa unamkuta mtu amevaa labda orange and red, like unakuta yani I don't know, I think hata orange na red kuna namna ikiwekwa inaweza kuingia.
Mungu wangu. Yani inakuwa kama anapiga kelele. Yes.
Kuna zile rangi ambazo for God's sake ukimwona mtu anakuumiza na sipendi.
Yeah. Okay.
Alafu sipendi watu ambao wanavaa opposite kabisa na mwili wao. Yani unaweza kukuta labda mtu ni mnene sana afu ameamua kuvaa nguo za kumweka uchi sana and mpaka like you don't see the beauty, unaona kama like why.
Yeah.
Hiyo inakuwaga sipendi. Lakini sipendi tu mtu yoyote ambaye amevaa ametoka nyumbani hajajifikiria, like hauna kioo. I don't like that, like hauna hata watu wa karibu wakwambie nigga.
Yeah. Yeah. Hujapendeza leo.
I don't like that. So yeah.
Okay. Kwenye perspective ya watu ambao wanafahamika sana, kunakuwa kuna idea ya mtu wa social media, kuna mtu anayekufuatia social media anakujua Tessy kama social media, lakini kuna Tessy wa nje ya social media. Unahisi ni kitu gani ambacho watu, concept gani ambayo watu wanaimiss sana, yani wanaikosea, misconception ambao wanaikosea kuhusu wewe kwenye social media, alafu kwenye real life it's just different?
Kwanza mimi.